Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alhamdulillahi ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonja, kwa kutupa msiba kama huu, kuondokewa na shekhe wetu, mlezi wetu, baraka yetu Sheikh Ismail bin Muhammad. Ilikuwa ni mtu katika watu. Udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Tumefundishwa katika Uislamu, tajeni mema ya wafa wenu, ya maiti zenu, na mufiche zile aibu zao. Mwanadamu kutoka yuko hai hapa duniani watakiwa umstiri, na anapoondoka duniani udhkuru mahasina mautakum, tutaje yale mema. Sheikh Ismail bin Muhammad ilikuwa ni mlezi wa elimu. Walimu wengi sana walipitia katika mikono yake. Ameitangaza tarika ya Mtume Muhammad, amemtumikia Mtume Muhammad, na twataraji insha Allah roho yake iko pamoja na Mtume Muhammad. Inna lillahi ibadan idha nadharta ilayhim dallaka haluhum ila azamati llah. Mwenyezi Mungu ana waja wake katika hii ardhi, unapowatizama dallaka haluhum ila azamati llah, hukujulisha wewe ile hali yao pindi unapowatizama katika sifa zao, unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakumbuka utendakazi wa Mwenyezi Mungu pale unapowatizama. Tunamzungumza Sheikh Ismail bin Muhammad, ilikuwa ni mcha Mungu, naye ilikuwa ni miongoni mwa watu hao unapoangalia nyuso zao unakumbuka utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Wa idha nadharu ilaika, sasa wanapokutizama watu hao, ghasaluka bi anwari absarihim, wanakuosha wewe, wanakutahirisha wewe, bi anwari absarihim, kwa zile nuru ziliomo katika nyuso zao. Jambo lingine hapa tumesomewa katika kipengele cha 5 chasema alikuwa ni mfano wa vitendo na maneno, akipata mialiko wa kwanza kuhudhuria. Sasa Sheikh Ismail bin Muhammad, idha hadharu attaru almakana, anapohudhuria watu wa aina hii wanapaka mafuta yale ya manukato katika sehemu hiyo, bimaana wanapamba sehemu kama hiyo. Idha hadharu attaru almakan, watu wa namna hii wenye sifa hizi wanapohudhuria sehemu yoyote wanapamba zile jalsa. Na leo mtu anapokuwa na shughuli, bila shaka Sheikh Ismail anapohudhuria anapata furaha kubwa sana ya kwamba Sheikh Ismail pia kahudhuria katika shughuli yangu. Idha hadharu attaru almakan, wujuduhum baina an-nasi rahma, kuwepo watu wa aina hii kati ya watu huwa ni rehma. Vikao kama hivyo vinateremka utulivu. Na sisi leo hapa twataraji rahma ya Mwenyezi Mungu inateremka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanapotajwa watu wema, rahma ya Mwenyezi Mungu huteremka sehemu hiyo. Na sisi kwa mazuri yake Twataraji ilikuwa ni mtu mwema, na leo tukitaraji sehemu kama hii, tukiwa katika Masjid Shadhili, sehemu kama hii Mwenyezi Mungu huteremka rahma, kwa sababu tumekaa na kumkumbuka bwana mkubwa kama huyu Sheikh Ismail bin Muhammad. Idha haddathu shaghafu almasami'a, watu wa aina hii wenye sifa hii wanapozungumza wanajenga mapenzi na yale masikizi, biladhidhi khitabihim, kwa maneno yao yalivyo matamu sana. Sheikh Ismail ilikuwa ni mtulivu sana na ilikuwa ni mpole sana, lakini anapozungumza maneno yake yalikuwa ni matamu sana kwa wale wenye kumfahamu. Wa idha ghab izdada alqalbu shauqan ilayhim. Wa idha ghabu, pindi wanapoghibu watu wa aina hii, wanapokuwa wako mbali na sisi, izdada shauqan ilayhim, wanapoghibu watu wa aina hii wenye sifa hizi, basi izdada alqalbu shauqan ilayhim, zile nyoyo huingia na shauq ya kutaka kukutana na wao. Leo Sheikh Ismail bin Muhammad ameghibu, kila mmoja ana shauku na yeye, lakini twasema ameondoka mwili wake, atabaki katika nyoyo zetu akiwa hai. Ameondoka mwili, lakini Sheikh Ismail bin Muhammad atabaki katika nyoyo zetu akiwa yuko hai. Tutamkumbuka kwa mazuri yake na kwa mema yake na kwa muongozo wake aliotupatia. Sitaki nizungumze mengi, khairul kalami ma qalla wa dalla. Nimeshiriwa nizungumze na mashehe zangu, na sikuwa ni mwenye kuzungumza kulingamana na wote walioko mbele. Hawa ni mashehe zangu, si adabu mimi kuzungumza mbele yao. Imtithalul amri khairu min suluki al-adab. Wameniamrisha na mimi nimeweza kutekeleza amri yao. Inshallah, ikiwa nimepata ni kwa dua zao, na kama nimekosea arju minkum al-afwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.